BakhresaGroup ni kundi la kampuni mbalimbali zilizopo ndani na nje ya Tanzania ikiwemo Burundi, Rwanda, Kenya, Uganda, Zimbabwe, Msumbiji, Malawi, Afrika Kusini pamoja na Mauritius. Ndani ya kundi hili kampuni zaidi ya 17 zipo hapa Tanzania na nyingine zikiwa katika nchi 9 za Afrika, ikiwemo kuzalisha unga wa ngano, kuchakata matunda na kuzalisha vinywaji baridi pamoja na juice, kulima miwa na kuzalisha sukari, ice cream, biscuits, bandari kavu, usafiri wa majini, ghala la kuhifadhia mafuta, watengenezaji wa mifuko na vifungashio, vyombo vya habari, klabu ya michezo, biashara ya hoteli na nyumba, pamoja na sekta ya fedha. Hii inaifanya kuwa mojawapo ya kampuni za Kiafrika zenye uwekezaji mkubwa na kutoa ajira nyingi, lakini pia kutambulika sokoni kwa kupitia nembo ya Azam. Na huyo ndiye mwasisi na mwenyekiti wa kampuni hizi, Said Salim Bakhresa, mfanyabiashara na mwekezaji mzawa alibobea katika uwekezaji, ambapo alianza shughuli za kibiashara miaka 1975.
Mzee wangu ndo alianza biashara yake ya mwanzo ya kutengeneza viatu. Baada ya pale mzee wangu akaanza biashara ya kutengeneza, akaanza biashara ya kiwanda cha barafu, akafungua kiwanda cha bakery na akanunua restaurant. So biashara ikaanza kupanuka, na wakati ule alipoanza hiyo biashara restaurant ilikuwa inaitwa Azam, ndio lile neno la Azam likawa maarufu. Na ilipofikia wakati wa kujitanua zaidi, mzee ndo akaanza kutengeneza ice cream na ikawa maarufu sana pale. Ndio maana vijana wengi wa umri wangu sasa hivi wanakumbuka kwa kila mmoja akipenda kukimbilia pale kununua ice cream. So eneo lile la Livingstone likawa maarufu kwa Azam Ice Cream. So biashara mzee wangu ikawa inapanuka wakati ule miaka 70 ilipoanza na miaka 80 akaanza kuingia kwenye kiwanda. Kiwanda chake cha kwanza kilikuwa kiwanda cha ngano pale Kipawa. Na wakati ule kukatokea opportunity ya usafiri wa baharini kwenda Zanzibar, akaanza na meli yake ya mwanzo.
Kadri miaka ilivyozidi kuongezeka, kampuni ikatanua wigo wake wa uzalishaji viwandani. Wakulima nao wamepata soko la uhakika wa mazao wanayozalisha shambani.
Kwenye bidhaa zetu za ambazo zinatumia chupa za plastiki, tunazalisha baadhi ya malighafi hapa kama zile preform ambazo zinafumuka kuwa chupa, vifuniko, na vile vile kuna mfano kwenye upande wa juice tunasaga matunda ya Tanzania.
BakhresaGroup inamiliki vinu vikubwa vya usagaji wa nafaka katika nchi kadhaa za Afrika. Viwanda hivi husaga ngano na kupata unga bora unaotumika kutengeneza bidhaa mbalimbali za nyumbani au viwandani.
We import best quality of wheat grains.
Tunaingiza ngano bora zaidi duniani kutoka mataifa kama Marekani, Kanada, Australia, Urusi pamoja na ngano inayozalishwa ndani. Kisha tunaizalisha kwa vinu vyetu bora zaidi vyenye uwezo wa kutoa kiwango cha hadi tani 3250 kwa siku, ikiwa ni kikubwa zaidi kwa eneo moja ndani ya Afrika Mashariki.
East Africa.
Pamoja na uzalishaji bidhaa bora na nafuu, kampuni hii inamjali mlaji na kuinua wazalishaji wadogo pamoja na wajasiriamali.
Mzee ambaye ni mfano wa kuiga, na sisi tumwombe tu Mwenyezi Mungu atuwekee mzee wetu ili tuweze kunufaika zaidi na uwepo wake.
Mpaka mtu anakupatia kitendea kazi kama hiki chenye thamani, chenye gharama, na bado anakuamini, anakupata mpaka mzigo. Wewe unaenda barabarani, wewe unapewa kama kepu, unapewa wewe ndio katafuta riziki tu. Kwamba kubwa Mwenyezi Mungu azidi kumpa maisha marefu na azidi kutuamini vijana wake.
Tunaendesha familia, tunasomesha, tunasaidia wazazi. Hayo ndio majukumu ambayo tunampongeza kwa juhudi zote alizofanya kutujengea kiwanda katika hapa Mwandege.
Said Salim Bakhresa amekuwa mfano bora katika uwekezaji wake makini na wa hali ya juu wenye ubunifu, uvumbuzi na teknolojia za kisasa.
Mzee wangu ni mtu makini sana. Naweza kusema ni mtu ambaye of course ni hardworking, ni mtu mchapakazi, lakini naweza kusema ni mtu makini sana sana sana. Jambo lake ambalo anataka kulifanya lazima alitafakari kwa ukubwa, analifikiri. Mfano unaweza kuchukulia akitaka kufanya project, unaweza kushangaa, mzee wangu huna taaluma ya hili jambo, vipi unaweza kufanya project kama hii? Lakini unaweza kushangaa analitazama hili jambo kwa umakini sana. Mwanzo anatazama soko. Unaweza kushangaa watu wanaweza kuliona soko hivi, lakini yeye analiona soko kwa njia nyingine.
He is the biggest risk taker that I know of.
Support, recognition ambayo familia hii inatupa sisi wafanyakazi kwa kweli ni kubwa sana.
Kikubwa ambacho nimekiona kwake ni discipline.
Kujitahidi, kuwa na vision.
Ameweza kutuonyesha kwamba hard work pays.
Yani mtu mkarimu, mtu mwenye maono mapana ya kibiashara, mtu mwenye kuogopa Mungu.
Na ku maintain standard ya quality ya product unazozitoa.
Na sera yetu ya ubora huwa tunasema we don't compromise on quality.